Seigneur, je t'aime Seigneur. Alléluia.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Shalom, shalom.
Shalom.
Salimia jirani wako wa mkono wa kushoto,
Buuza mulirwanaawo ali ku mukono ogwa left.
msalimie tu, hata kama wewe umeshamsalimu, hata kama ulishinda naye, ulilala naye, uliamka naye, msalimu.
Wadde wamaze dda okumubuuzaako, wabula mubuuzeeko.
Tutaongelea kuhusu mada ambayo nasema
I shall talk about the word that says,
kuwa shujaa,
being a mighty.
kuwa shujaa.
Being a mighty.
Haleluya, kuwa shujaa.
Amen. Being a mighty.
Na tujaribu kufungua Biblia,
Let us open our Bibles as we stand up.
hatutachelewa kabisa. Tufungue Biblia katika kitabu ya Waamuzi,
The book of Judge.
ya tusome Waamuzi.
Let us all stand up and read the book of Judge.
Tungelikuwa nafasi nyingi za kuandika, za kuongea,
We should have had so many things to talk about, but the time won't allow us.
lakini muda hauturuhusu kabisa. Lakini tusome andiko hili ya Waamuzi sura 6
But let us read this scripture. The book of Judge, chapter 6,
na mstari wa tunasoma mstari wa 11, atuanze hapo 12 hadi 16.
verse 11. But we shall start on 12th verse to 16th.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumuheshimu Mungu kupitia neno lake. Tusimame.
Let us respect the word of God as we stand up.
Malaika wa Bwana akamtokea
And the angel of the Lord appeared to him and said, The Lord is with you, O mighty man.
mwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
And Gideon said to him, Please, sir Lord, if you're with us, why then all has it happened to us?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta
And where are his whole wonderful deeds that our fathers committed, as they say, did not the Lord bring us upon
huku kutoka Misri?
from Egypt?
Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani.
But the Lord has forsaken us and given us the land of the Midians.
Bwana akamtazama akasema,
And the Lord turned to him and said,
enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Go in this mighty arms of sea and save Israel from the hands of the Midians.
Je, si mimi ninaye kutuma?
Do not I send you?
Akamwambia, Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani?
And he said, O Lord, how can I save Israel?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Behold, my clan is the weakest in Manasseh,
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
and I'm the least in my father's house.
Mwisho inasema hivi, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja.
And 16 says, And the Lord said to him, But I will be with you, and you shall strike the Midians as one man.
Tushangilie neno, tushangilie neno.
A mighty clap for the word of God. Amen.
Kuwa shujaa.
Being a mighty.
Shujaa ni nini?
What is the meaning of mighty?
Tuseme kwa tutafute tafsiri maana ya shujaa.
The meaning of a mighty
Shujaa ni mtu ambaye iko na kiwango cha kujituma ama cha kujitoa kitofauti na watu wengine.
is a person who has a certain ability of sending him or herself, or maybe to give out himself differently than others.
Ni mtu ambaye iko na ujasiri ambao sio wa kawaida.
He's a person who gives out himself, which is not usual.
Ni mtu ambaye anaweza akajitoa na akafanya kitu ambacho wengine wangelishindwa
He's a person who can give out himself and can do something which others have failed to do, even though they tried to.
hata kama wangejaribu. Sasa habari tuko naongea, unajua kuna mashujaa wengi katika sectors nyingi, kuna mashujaa.
But by the time when you say, there are so many mighty people. In so many sectors, there are mighty people.
Kila kitu kinakuwa na mashujaa wake.
Everything has its own mighty people.
Unajua kuna hata vijana ambao, nakumbuka zamani kulikuwa mabinti ambao wanaweza kuwa wanajivuna sana kwa heria,
You know, there are some youth at the end of days. There were some kind of girl who used to picture their heart.
na wa vijana wavulana wakasema ya kwamba nani ambaye anaweza akatupatia mimba huyu binti, ili kwamba kiburi ishuke, ili kwamba kujinua yake ishuke.
And the man says that, who can give me this girl so that the disobedience can go down, so that it can come down herself?
Na kulikuwa pia mtu ambaye alikuwa akijitoa kama shujaa,
No one can do that if he wasn't a mighty person.
akimtia binti mimba na ukaona kiburi ya binti ikashuka.
If he impregnated the girl, the disobedience will come down.
Na hiyo pia ni shujaa tu.
That one is also being mighty.
Kuna watu ambao wameamua kupeleka maisha yao kwa shetani, kupeleka maisha yao kuzimu, kutumikia mapepo, ili kwamba wakuwe matajiri, ili kwamba wakuwe na mvuto.
There are people who decided to take their life to the devil, to give their life to the dark spirit, to To work for the dark spirits so they can be rich, so that they can be known.
Kwa namna nyingine nayo pia ni ushujaa tu.
That is also being mighty.
Yaani ushujaa ni mwingi.
So mighty is so many things.
Kuna watu wanatoka hapa wanalamkia kwa makazi, nao pia ni ushujaa.
There are people who wake up early to go to work. That is also being mighty.
Lakini huu ushujaa tuko naongelea hapa ni habari ya ushujaa ambaye anaitwa Gideon.
But the mighty that we're talking about, it is a mighty person called Gideon.
Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli walikumbwa na uvamizi wa Midiani na Waamaleki, walijitokeza kuwagombanisha, waliamua kuwatesa.
And the Bible says, the children of Israel, they were being fought of the Midians and the Manasseh, and they came to fight them. They decided to make them suffer.
Ukisoma mstari wa kwanza hapo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi hapo 10, utaelewa ya kwamba Mungu iko na tuma mjumbe nabii kwenda kuona taifa la Israeli, kuliambia ya kwamba mlimkosea Mungu, mlisahau agizo ya Mungu, na ndio maana hii ameyapata.
Chapter 6, 1 to 10. You saw that God was sending a someone so that he can redeem the Israel. So that you sinned in front of God. You forgot the laws of God. And that's why you got all of this.
Lakini kumbukeni lile ambalo nililifanya na babu zenu,
But you forget all that you did with your ancestors, what you did to the people of the ancient.
lile ambalo nililifanya na watu wa kale. Sasa hapa kwa mstari wa 11,
So on this 11th verse,
hapo Mungu akatuma sasa malaika.
so that's when the Lord sent. That's where they wrote.
Before Mungu kuongea na taifa kupitia nabii, na kwa namna ya upekee Mungu iko naenda kuona Gideoni.
Before the Lord spoke to the servant of God, and for the individually, the Lord saw Gideon.
Gideoni ambaye alikuwa akijificha kupitia uharibifu wa Wamidiani, walikuwa wakipanda mara nyingi kwa Israeli
Gideon, who was hiding himself through the people of the Midians, who were torturing Israel,
kwenda kuangamiza mimea na kila kitu chao.
going to slaughter everything and destroy everything of them.
Yaani wakipanda kitu wanakiharibu, wakifunga kitu wanakiharibu.
Everything they found, they were destroying it. If they plant, they destroy.
Miaka 7.
For 7 years.
Na hapo mstari wa 11 malaika sasa anamtokea huyu ambaye alikuwa akijificha Gideoni, akitunza shamba la baba yake, akiepuka ya kwamba hawa watu wasikuje kuangamiza.
And on the 11th verse, now the angel appeared. Gideon was hiding himself while he was working in the garden, and understood that these people might not come and destroy.
Sasa mstari wa 12 Mungu yuko anamwambia, Mungu yuko anamwambia aseme Bwana yuko na wewe, ewe shujaa.
So on the 12th verse says, and the Lord is saying to Gideon, the Lord is with you. You are a mighty person.
Ambia jirani yako, ewe shujaa, Bwana yuko na wewe.
Tell your neighbor that you are a mighty person.
Ambia jirani yako, uko shujaa, Bwana yuko na wewe.
Tell your neighbor that you are a mighty person, the Lord is with you.
Hii fasi ndio tutakazia kidogo.
This place is where we shall consider.
Hapo ndipo Gideoni yuko anasema,
This is where Gideon is saying that
aseme unaniitaje Bwana mimi kuwa shujaa,
you are calling me to be a mighty, but
japokuwa unaturuhusu ya kwamba tuteswe na watesi wetu wa Midiani watuangamize.
there is a thing so that we can be troubled with the Midians, so that they can kill us.
Lakini inawezekanaje na ulifanyiaka wazee wetu miujiza, wanatuhadithia miujiza?
How can it be possible when you did it in the ancient days and you made miracles?
Ushujaa wangu unatokana wapi?
How can my mighty be than the others?
Unajua kwani na alikuwa na haki ya kuongea hivyo.
You know, he had a purpose of saying, you know, in the world, there are people whom we call heroes.
Unajua katika ulimwengu kuna wale tunaita wa heroes, ama tunaita kwa French hero, kwa namna nyingine wanawaita kuwa wakombozi.
We call them heroes. Or maybe we call them the redeemers.
Unajua kila mkombozi wa nchi, kila mtetezi wa nchi anaitwa kuwa hero before akimaliza kazi.
You know, every redeemer of the world, the country, the one who talks for the country, they are called to be heroes before they have accomplished the work.
Yaani ni baada ya kumaliza kazi ndio anaitwa kuwa hero.
It is after finishing the job, that's when you be called to be a hero.
Kwa hiyo kila mtu ambaye anaitwa mshindi inatokana na kazi ambayo amefanya.
So everyone who is called a victorian, it is a must considering the work that they did, so that you can take a cup.
Timu ikichukua kombe, yani ilimaliza competition vizuri, lakini upande wa mbingu ni mambo tofauti.
It means that you finish the competition. But on the spiritual way, it is something different.
Mungu afanyi kama dunia.
So the Lord can do the world.
Mungu anaweza akakuita kuwa mshindi.
The Lord can call you to be a victorian.
Mungu anaweza kukuita kuwa shujaa, si kwa sababu umeshapigana, ni kwa sababu anakuandaa kuwa mshindi.
The Lord can call you to be a mighty. Not that you have already fought. It is a mercy prepared you to be a victorian.
Haleluya!
Amen.
Usiogope e shujaa.
Don't fear, oh, a mighty person.
Lakini shujaa mwenyewe wa njaa,
But a mighty person
Lakini shujaa mwenyewe mdhaifu.
But a mighty person who is weak, how can it be possible to be called a hero
Inawezekanaje niitwe hero na wakati sijafanyaka hata diskuru ya kutetea nchi?
and I haven't even done something huge?
Inawezekanaje niitwe mshindi na bado sijapigana vita ya kushinda?
How can it be possible to be called a victorian without me fighting the battle and I accomplish it?
Sababu ni kwamba sio vita ambavyo unapigana ndivyo vinakufanya wewe kuwa mshindi.
It is because it is not the battles that you fight to make you to be a victorian.
Sababu ni kwamba ni mpango wa Mungu, ni neema ya Mungu, ni lile Mungu analiandaa kufanya pamoja na wewe, ndilo linakupatia profile ya ushindi.
It is because it is a God's plan, it is God's mercy, it is what God prepared to be done with you. It's what I'm giving you to be done and to give you respect and to be a victorian.
Sijui kama mtu anaelewa.
I don't know if someone hearing me.
Akalia, na alikuwa na haki, na alikuwa na haki ya kulia.
And he cried, and he had a purpose of crying.
Kwa namna nyingine ilikuwa sasa vile tunaitaka, wengine wanataka songi songi bukapenge. Kwa namna nyingine ilikuwa ni ubuyuwai.
It was just like a thing what happened suddenly.
Unaweza ukaniitaje mshindi na wewe ndio msaada wangu, haujanisaidia, lakini unanifanya mimi kuwa mshindi.
How can you call me a victorian when you are my helper? You haven't helped me, but you made me to be a victorian.
Hali ya wewe kunisaidia unaniita mimi kuwa mshindi.
So instead of you helping me, you are calling me a mighty person.
Hali ya wewe kunitia mkono unaniita mimi kuwa mshindi.
Instead of you giving me a hand, you are calling me a mighty person.
Shida sio shida yako, shida sio mapito yako, shida sio hali ambayo uko nayo leo.
That is not your name. The problem is not what you go through. The problem is not what you are going through.
Shida ni kwamba uko na nani katika shida yako?
The problem is, whom are you with in your problem?
Nani ambaye anakushiriki katika shida yako?
Whom do you go with in your problem?
Ikiwa kwamba ni watu ndio wanakushiriki tu, yani wewe hauko mshindi.
If are the people who gather with you, you are not a victorian.
Lakini ikiwa kwamba unapitia mapito pamoja na Yesu, ujite uko voyage roho.
But if you go through certain problem with Jesus,
Sijui kama washindi wako hapa, sijui kama wa heroes wako hapa, sijui kama watu ambao wameitwa kuokoa taifa wako hapa.
I don't know if you have some victory here. I don't know if you have heroes in this place. I don't know people who are called to salvate the nation are here.
Kama wako hapa, nataka kuwatangazia ya kwamba madhaifu yenu inaficha kitu fulani hivi ambacho watu hawaoni, ni kwamba mpango wa Mungu wa kukufanya kuwa mkombozi wa taifa.
If you are here, I want to tell you that your weakness, it's hiding certain things which people aren't seeing. That God's plan to make you being a redeemer of a nation.
Haleluya.
Amen.
Napenda sana Mungu. Napenda sana Mungu.
I really love God.
Mungu akamwambia
And the Lord said
ya kwamba uende na nguvu zako,
that you and your enemies, you go with all that you have.
uende na uwezo wako, uende uokoe taifa.
You go and redeem the nation.
Tena akamkwaza mara nyingine. Akamkwaza mara nyingine.
And he even made him to be mad.
Gideoni tena alikuwa na ujasiri kabisa wa kubishana na Mungu.
And Gideon was someone who was harsh and said,
Akamwambia, niende niokoe taifa?
how can I redeem a nation?
Vile kinaweza wezekana kabisa.
Can that be possible?
Familia yetu ndio ya masikini mwezi mafamilia zote.
Our family, it is one of the poorest in this nation.
Na mimi unaniona hapa, mimi ndio mdogo, mimi ndio mtoto, mimi ndio mwembamba, mimi ndio mfupi, mimi ndio mrefu sana, mimi ndio wa hivi, mimi ndio mkosefu, mimi ndio mgonjwa.
And how you see me here, I am the least. I'm the least one. I'm the least one. I'm the one who is short. I'm not the one who is short. I'm the one who is like this. I'm the one who lacks. I'm the one who is sick.
Itawezekanaje?
How can it be possible?
Najua maswali ya wengi.
And those are the questions of others.
Mungu akamwambia, nenda, si nimeshakutuma.
And the Lord said, you think I can send you?
Sisi nimeshakutuma.
I have already sent you.
Kumbe shida
So that a problem,
sio tu kuwa na shida.
it's not just having a problem.
Shida sio tu ile mateso.
A problem is not just suffering.
Shida sio kuwa na mateso.
Not just suffering.
Shida ni kwamba kama unaweza tembea na utembei na Yesu.
A problem is if you can walk and you walk with Christ.
Kama unatembea bila Yesu, yani wewe shida yako ni ya leo, kesho na milele.
If you walk without Christ, your problem is today, tomorrow, and forever.
Lakini wanaotembea na Yesu, hata kama walianza mwaka vibaya, wanamaliza kitofauti, sababu Yesu anatangulia hatua yao.
But those who walk with Jesus, even though you started badly, and you finish it differently. Because Jesus has started your step.
Yesu akitembea na wewe, anatengeneza kesho yako ambayo iliharibika jana.
When Jesus walks with you, will prepare your tomorrow, which was destroyed yesterday.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Niko natabiria watu ambao mwaka huu waliuanza vibaya, waliaibika, walipata mateso, walionekana watu hawafai.
I'm prophesying to the people. This year they started it worse. They got so many suffering. People, they met people who are not worthy.
Kama tu ulishika imani ndani ya Yesu, ingawaje madhaifu ulitembea ndani, na kuhakikishia asubuhi hii, wewe ambao unatufuata sijui kwa mitandao wapi, na kuhakikishia ya kwamba huyu Alfa na Omega Itakufanya heri ya kumaliza kitofauti na ulivyoanza.
If you hold your faith in Christ, with all the weakness that you went through, I'm telling you this morning, who are searching us in the media, I'm telling you, this the first and the Last will make you to end differently than how you started, so that you can make you how you were in one before you have died, like you are alive, you are still living.
Une minute avant la mort la vie. Dakika moja kabla haujafa bado ni uko mzima, bado unaishi. Mtu ambaye anaishi ananisikia, amini ya kwamba, amini ya kwamba, amini ya kwamba atamaliza kitofauti.
A person who's listening, believe that, believe that, believe that you finish victorious and finish differently than how you started.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of God.
Ni mengi lakini wakati. Sasa
But
tuangalie alama ambazo zinaonyesha huyu mtu
let us see the signs that show this person that is a mighty one.
ni shujaa. Kama uko kuandika unaweza andika
You can write
alama ambazo zinakufanya wewe kuwa shujaa ama kuwa mkombozi wa wengine.
the signs that makes you to be a mighty warrior, or maybe to makes you to be a redeemer to others.
Alama ambazo zinakufanya wewe kujulikana ya kwamba kupitia wewe watu wanaweza wakaokolewa.
Signs that makes you to be known that through you people can be redeemed.
Kupitia wewe watu wanaweza wakaona miujiza.
Through you people can see miracles.
Alama ya kwanza ni kubeba watu kwa moyo wako.
The first sign is he's carrying people on your spirit or your soul.
Narudilia.
I repeat, the first sign is
Alama ya kwanza ni kubeba mizigo wengine kwa moyo.
carrying the burdens of others.
Kubeba tabu ya wengine kwa moyo.
Carrying the burdens of others to your spirit.
Kubeba aibu ya wengine kwa moyo.
Carrying others people things in your spirit.
Israeli wote walikuwa wakijificha. Israeli, maandiko yanasema walikuwa wakichimba mashimo,
Like Gideon, he was hiding. The scripture says they were digging sheep tips, and so that they can hide themselves.
wote wanajificha kuogopa Midiani ambao walikuwa wakikuja kuangamiza.
So they're fearing the Midians who came to devour them.
Walilia wote na Gideoni alilia.
Gideon cried, but the scripture says,
Lakini maandiko yanasema alikuwa akijificha shambani kwenda kuchunga shamba ili kwamba lisiangamizwe.
while he was hiding in the garden, going to flock in the garden, so they cannot be devoured.
Kwa hiyo kulia yake haikufanana sababu ya kulia wengine.
So his crying, it was differently from others.
Kuna watu hata kama wangepitia mazito, kuna watu hata kama wangelikuwa na possibility nyingi, hata kama wangelikuwa na uwezo, lakini mioyo yao inajaa upendo wa kusapoti wengine.
There are people who went through heavy things. There are people who didn't have any other possibility. They didn't have any possibility, but their spirits had a love of supporting others.
Ikiwa kama utakuwa hauna moyo wa kubeba wengine, hata kama una kitu, unajua mtu mchoyo katika kiroho, hata maombi yake anaifanyia peke yake.
So knowing that you might not be having a spirit of carrying others, or maybe you have nothing. A person who doesn't give out in spirit, even the prayers does it alone.
Kuna watu hapa hawaombeaki wa Kristo duniani.
There are people who doesn't pray for others.
Kuna watu hawaombeaki kanisa.
They are not even praying for the church.
Kuna watu wako hapa, yeye akipanga mpango ni tumbu yake, ya baba yake, ya mama yake, ya bibi yake inatosha.
There are people who get plans. If they get plans, the program, father and mother, it's enough.
Wewe sio mkombozi.
That is not a redeemer.
Wewe sio shujaa.
That is not a mighty person.
Shujaa ajibebaki yeye peke.
A mighty person doesn't carry himself.
Shujaa abebaki tu mtu wake moya mbili.
A mighty person doesn't carry all just one or two people.
Shujaa anafikiriaka huduma.
A mighty person thinks for work.
Shujaa anafikiria watumishi wa Mungu.
A mighty person thinks for the servants of God.
Shujaa anafikiria masikini.
A mighty person thinks for the people who are poor.
Shujaa aonaki kwaya iko na kufa na iko.
A mighty person doesn't feel like the choir is dying.
Shujaa hawezi ona hapa hakuna wa kusafisha kanisa na nibakie hivi.
A mighty person doesn't see there is no one to clean the church and I remain the way I am.
Wale ambao wanajikunjaka hivi mikono wakifikiri ndio matajiri, wakifikiri ya kwamba ndio mabosi au ndio masikini, sababu hawana mzigo.
And those who just lean on their hand, they think they are the rich person. They think they are the boss, or maybe they are the poor because they have nothing to do.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka anza mwaka, jipangie peke yako.
If you think about, if you have it there, plan for yourself.
Panga kwa ajili ya Mungu.
Plan for yourself.
Panga kwa ajili ya wengine watu.
Plan for others also.
Mungu nifanye hivi,
God, I want you to do me this.
nitafanya hivi kanisani.
What will you do in the church?
Isitoshe,
It's not enough.
nitafanya hivi kwa familia.
It's you do this to the family.
Lakini pia ukinipatia zaidi,
But if you give yourself more, but if you give yourself more,
ukinipatia tena zaidi, nitasaidia pia na mayatima.
I will even help the others who in the need.
Nitasaidia masikini.
I will help those in the need.
Hiyo ni alama ya kwanza ya shujaa.
That is a sign of starting to being a mighty person.
Shujaa wa pili, alama ya pili ya shujaa,
Another sign of a mighty warrior
iko na muda wake wa kipekee na Mungu.
has his own way of being with God.
Wale ambao unasikiaka ni wa leaders juu wa dunia ama kitu gani,
People For whom you hear that they are leaders of any certain place.
Wote before wakuwe na meeting
Before they had or they were leaders, or after meeting,
ama after meeting, wana muda wa kufikiria kibinafsi
they had time of thinking certain things, things that they will bring for the world.
mengine ambayo wataletea taifa. Wale watumishi wakubwa wote
Those main servants,
after kukusanyika hapa, wana muda mwingine wa kwenda kumtafuta Mungu kwa magoti.
after gathering here, they have another time going to serve for God.
We ukiomba yani uko tu kanisani.
If you pray here in the church,
We ukiomba yani uko tu kanisani.
if you pray more, or maybe if you pray, it is a must you dreamt a bad dream.
Ama tu ukiomba inawezekana ulilota ndoto mbaya usiku. Wewe ukichukulia wengine katika maombi, inawezekana walikuahidia watakusaidia.
If you pray for others in prayers, it is a must they promise you help.
Wewe sio shujaa.
You are not a mighty.
Ukitaka Mungu akufanye mkombozi, ukitaka Mungu akufanye mkombozi, ni lazima wewe ukuwe na muda wako pamoja na Mungu.
If you want the Lord to make you to be a redeemer, if you want God to make you to be a redeemer, it is a must you have your time with God.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia neno hapa,
If you hear a word,
Biblia isiishie hapa.
the Bible won't continue here.
Ukifika nyumbani, kagua neno la Mungu.
If you reach at home, you continue digging in the Bible.
Mungu alipowatumia mjumbe akaongea na taifa yote, haikutosha.
By the time when the Lord sent the prophet and said, talk to the nation, it wasn't enough.
Mungu akakuja kiubinafsi,
And the Lord searched for an individual,
akamtumia malaika
and he sent an angel and spoke to Gideon.
akaongea naye. Maana kuna yale ambayo Mungu haziongea na wewe mbele ya watu,
The Lord cannot talk to you in front of people, but the Lord can talk to you individually.
lakini Mungu anaweza ongea na wewe ukiwa peke yako. Mungu anaweza ongea na wewe ukiwa peke yako kusoma neno.
The Lord can talk to you while reading the Bible.
Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe ukikuwa unatafakari neno lake.
The Lord can talk to you when you are thinking about His word.
Kwa hiyo ukuwe na muda wako wa kiupekee, ili kwamba mwaka ambao unakuja uone jinsi Mungu atafanya na wewe, sio tu kwa viwango vyako vya kibinafsi, lakini viwango ambavyo vitakufanya wewe kuwa msaada kwa watu wote.
When you have your own time for the next coming year, you can see what the Lord will do to you. It's not like me individually, but it's the mighty person which will make you to be a help to others.
Unajua Mungu akikufanya kuwa mkombozi,
When God makes you to be a redeemer,
kuna watu wanaogopaka majukumu, charge.
there are people who fear to changement.
Usiogope charge kwa maisha yako.
Don't fear a changement in your life.
Usiogope charge kwa maisha yako.
Don't fear to be changed in your life.
Mungu akikufanya wewe kuwa mkombozi wa wengi, anakupea vitu vyote ambavyo vitakufanya kusaidia wengine wote katika shida zao zote.
If the Lord makes you to be you, being a redeemer of others, gives you everything that will make you to help others through their problems.
Si kwamba utakuwa na charge ambayo itakufanya kuwa masikini.
Not that there will be something to be changed in your life.
Hakuna yule alifanywa masikini kwa kusaidia watu.
No one is made poor to help others.
Hakuna yule alifanywa masikini kwa kusapoti huduma.
No one made a peer to help the work of God.
Hakuna yule alifanywa masikini kwa kufikiria mambo ya Mungu.
How much to be made to poor so that he can think about the word of God.
Kila yeyote ambaye alichukua mzigo wa Kristo Yesu, Yesu alimfanya kuwa pumziko ya watu wote.
Everyone who was born in this world, for to be a Christ of Jesus, Jesus made him to be a redeemer of his life.
Haleluya.
Amen.
Hivi inaomba tu watu walikuwa na maturity. Njoo ataelewa hivi.
A person needs to be having understanding or maturity to understand what I'm saying.
Usiishi kwa ajili yako peke yako.
Don't just live by your own will.
Ishi kwa ajili yako.
You just live on my will also.
Ishi juu ya Mungu.
You live by God's will and live by others.
Ishi juu ya wengine. Utakuwa chemichemi ya baraka.
You will be a changement and you will be a blessing to others.
Mungu hatakuwa na sababu ya kukukausha.
The Lord won't have a purpose of saying, because you know when He says something to you, there are some people who are in need of hunger.
Kwa sababu anajua akikukausha wewe, kuna mayatima watalala njaa, kuna watumishi hawatavaa, kuna maombi moja haitasikilikana kwa kanisa, kuna sauti moja haitasikilikana kwa kwaya.
There are some others who won't wear. There are certain prayer which won't be heard. There are certain prayer which won't be heard in the choir.
Kwa hiyo utake sana kukuwa shujaa pamoja na Kristo, kuvaa madosie za Kristo, kuvaa vitu vya kimungu.
So that make yourself be a mighty to Christ. To wear on nations of Christ. To wear things of God.
Mungu atakufanya kuwa chanzo ya masuluhisho ya maproblemu zote.
The Lord will make you to be a solution to all problems.
Uko naelewa?
I think you're understanding.
Hizi ni prinsipi za watu ambao watatawala tu.
This is a principle of people who are rulers.
Ndio.
Yeah.
Mtu hawezi akapana masuluhisho ya mashida zote.
A person cannot get a solution for all problems.
Lakini nipatie mfano.
But I'll give you an example.
Viwango ndio vinapishana.
Problems cannot end.
Tuchukue mtu kama hivyo Moses Katumbi, tunamjua wote Moses Katumbi.
We know that person Moses.
Eske anapatia watu wote pesa?
Does he provide money to all people?
Hapana.
No.
Lakini kuna viwango ambavyo Mungu anaweza kukufikisha.
But there are stages that the Lord can make you rich.
Unakuja hapa unajenga school
You come here and build a school, free school.
ya bure.
Unafika pale unajenga kanisa.
You build a church.
Unafika pale unatengeneza, unafungua orphelinat.
You here, you just open anything.
Unafika pale unafungua na hiki na hiki.
Reach there, you open this and this.
Si kwamba kila siku utawasaidia watu, lakini watu watasaidika kupitia lile ambalo lilifanya.
Not that every day you help people, but people will be helped through that was made by those people who will be helped there.
Sasa wale watu ambao watasaidika pale, ile tu msaada wataipokea kupitia njia yako, sio kuinuliwa yako.
That help they'll get you through you. That's when you'll be raised up.
Taka sana kukuwa baraka kwako, kwa Mungu na kwa watu.
So we like a lot, being a help to others.
Mungu atakupeleka viwango vya ajabu sana.
The Lord to make you to enter in certain dimensions.
Haleluya.
Amen.
Pili, shujaa
A mighty person.
anawekeza bila kufadhaika. Anawekeza, anainvesti
He invests
bila kufadhaika.
without fearing.
Ukishuka hapo utaelewa ya kwamba Mungu alipotumtembelea
When you continue reading, you understand that when the Lord visited Gideon, you know,
akamwambia njoo vile nitaamini yeye kama wewe unanituma. Basi acha basi ngoja nikuletee kwa sadaka. Ngoja tu kwanza mimi nakuja, niletee sadaka.
you wait, I'm coming to bring an offering.
Akamletea sadaka.
And brought the offering.
Na alipomletea sadaka, sadaka ikawekwa sehemu fulani.
By the time he brought the offering, the offering was placed at the same certain place.
Malaika wa Bwana akaitumia, ikachoma yote moto.
Now the angel of God took him and it was burnt.
Tena akaendelea kusema, ngoja kwanza mtu ajuake kama kweli unakubali mimi ndio nitaokoa watu.
And he continued saying, you first wait. A person doesn't know. Maybe this is how I will redeem people.
Ngoja tena nifanye ngine hatua ya pili.
You first wait. So they can do another step.
Akafanya ngine hatua ya pili.
And this something.
Hapo ni hadithi ndefu sana.
And that's why they said, it is not enough.
Isitoshe, Mungu akamwambia niletee sadaka.
And the Lord said, it bring the fish.
Akaleta tena sadaka.
And he brought the offering.
Akainvestir, akawekeza, akakuwa kama vile mtu anatupa.
And he invested. And he kept. And felt like person who dropped.
Lakini kwa alama nyingine ya kuwa anatupa, kwa alama nyingine ya kuwa anatupa, alipotoa sadaka yake, hapo ndipo Mungu sasa akasimama akamwambia ya kwamba mtu, ngoja nikuambie, uende ubomoe madhabahu fulani, madhabahu ya Baali.
But another sign that he didn't drop. Another sign he didn't drop. By the time he offered the offering, that's when the Lord stood and said that, let me tell you, you go to this certain altar, and this altar,
Ile ndio ilikuwa sababu ya kushindwa yenu.
that was the purpose of your failing.
Uende ubomoe na ujenge ya mpya.
Going to build something new.
Na alipoifanya hapo, kilichotokea ni kipi?
And when he did that, what came after?
Maandiko yanasema Roho wa Mungu akamshukia, akajaa utukufu, akajaa nguvu za Mungu.
The Bible says, and the Spirit of the Lord was with him, and he was filled with glory. He was filled with God's power.
Na alipojazwa nguvu za Mungu, matesi wakamfuata.
And when he was filled with the Spirit, and people followed.
Wao ambao walikuwa wakikimbia hawakukimbia tena.
Those who were running, they didn't run again.
Sababu ni gani?
Why?
Walikuwa wameshafanya ya Mungu, na walipofanya ya Mungu, Mungu akawapatia uweza.
They knew that. And when you do something of God, the Lord will give you the possibility.
Ukienda katika chapter 7 utaelewa ya kwamba Israeli ambayo ilikuwa ya wabovu, Israeli ambayo ilikuwa ya watu hawana nguvu, walipiga Wamidiani kama mtu mmoja.
When you go to certain place, you understand that. Israel, that's why it was poverty. Think that you have no power. They smacked the Midians like one person.
Walipiga Wamidiani kama mtu mmoja, na mataifa yote iliwatesa.
They smacked the Midians like a person. And everything that was surrounding them, they were better than
Walipigwa kupitia mshindi ambaye anaitwa Gideoni.
a problem that is in the world.
Katika madhaifu yako kuna nguvu ya kusambaratisha watesi wa maisha yako.
In your weakness, there are power to gather people who suffer your life.
Ukuwe tu tayari kukubali ya kwamba Yesu afanye kazi pamoja na wewe.
So being ready to accept that the Lord will do the work together with you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana
And that's why
ukikaa na mtu na unamwona kuna madhaifu, kaa na hekima, kaa na adabu.
if you see someone you don't observe, you just remain silent and calm.
Mdogo ambaye alikuwa hapo, yeye mdhaifu ambaye alikuwa hapo
The one who was there, the weakness which was there in the family of the poor, now he was the redeemer of the nation.
wa familia ya wamasikini, ndio alikuwa mkombozi wa taifa. Na ndio maana hata pia ukisoma kitabu ya Samueli wa kwanza,
And that's why when we read the book of 1 Samuel,
ukisoma hapo mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 10 hadi 13,
chapter 16, 13,
Mungu kunatuma nabii Samueli ende ambariki Daudi.
the Lord is sending Samuel to go and bless David,
Iko naenda na ajui kama atabariki Daudi.
going to know that whom will he bless.
Anaanguka kwa mikono ya mzazi wake.
And he came to the parent, and the parent said, the children whom he was bringing, they are the people who were closing to be a mighty.
Mzazi wake naye, watoto ambao yuko nawaleta ni watoto ambao wanafanana kuweza kila kitu. Ni watoto ambao wanafanana kuwa na nguvu.
The people who like they have power.
Kumbe mpango wa Mungu yeye akutumika na wengine.
But God's plan doesn't work with others.
Mungu aliyemwandaa kuwa mfalme ni yule ambaye baba yake hakufikiria.
The Lord who prepared to be a king is the one who they don't think about.
Kwa hiyo hata kama hata peke yako haujifikirii, hata kama wazazi wako hawafikirii, hata kama society uko ndani haifikirii, ninataka kuhakikishia asubuhi ya leo kwamba bado mbingu inakufikiria wewe kuwa mkombozi wa Israeli.
Therefore, you don't think about yourself. Maybe the parent doesn't think about you. Or the society doesn't think about you. I'm telling you this morning that the heavens still thinks about you.
Mbingu inakufikiria wewe kuwa mfalme wa taifa kubwa la Israeli.
The heavens still thinks about you that you will be a king of Israel.
Haitokani na experience yako, haitokani na ujemadari wako, maana Mungu hahitaji formation ya watu ili kwamba ikufanye wewe kuwa mrithi wa vitu vyake.
Doesn't matter your experience. Doesn't matter what you do. Because the Lord doesn't matter about the skill. He makes you to be a redeemer of the heart.
Mungu anahitaji ya kwamba wewe ukuwe mrithi wa vile ambavyo aliandaa, sio vile ambavyo watu waliandaa.
The Lord needs that you to be the helper of the people. Know what the people want.
Haleluya.
Amen.
Kupitia Gideoni tunajifunza kitu kimoja,
Through Gideon, there was something.
na hapa ndiko tungelitaka tukumalizia.
Two things while I'm winding up.
Alikuwa mtiifu.
Was a person who was obeyful.
Ya kwanza hiyo.
That was the first thing.
Ya pili, alidepend na Mungu.
The second one,
Alidepend na Mungu. Alidepend na alihusika sana na Mungu.
he was really committed to God.
Kwa namna gani?
In which way?
Yeye akutegemea kama yeye angeweza.
He didn't lean on himself that he will manage to finish.
Alitegemea kwamba hata kama ningeweza kuweza,
He didn't lean that. I thought maybe I can manage to battle, but I cannot manage without God.
lakini siwezi weza bila Mungu. Kwa hiyo hata kama utamtegemea Mungu, mtegemee kwa sehemu.
Though you can lean on someone, but just on a certain place, your bigger place, you just lean on the heavens.
Sehemu yao kubwa, tegemea mbingu tu. Mbingu ndio inaweza fanya vile ambavyo watu hawawezi wakafanya.
The heavens can do what the person cannot do.
Mbingu inaweza kugusisha vitu ambavyo dunia hazikugusisha.
The heavens can make you touch what you cannot hold.
Mbingu inaweza kutetea mahali ambako elimu yako haiwezi kutetea.
The heavens can make you to be in a place.
Kwa hiyo wewe tegemea sana Mungu.
So you just lean on God.
Maisha yako yote kuwe Mungu.
Your life, you need to lean on God.
Mungu ndio atawafanya watu kuwa baraka kwako.
The Lord is the one who makes the people being a blessing to you.
Sio watu ndio watafanya wewe kuwa baraka kupitia Mungu.
No people to make you to be a blessing to God.
Mungu ndio anatangulizaka kukufanya baraka kupitia watu.
The Lord is the one who makes something first so that the people follow.
Unaelewa ile kitu? Yaani ukinihurumia unanisaidia.
If you feel pity on yourself, you just help me.
Au kunisaidia tu ulipaswa nisaidie.
You didn't help me, the one who was supposed to help you.
Unanisaidia tu Mungu alitaka unisaidie.
You have helped me because the Lord wanted me to help you.
Nikikuhurumia nakusaidia.
If I say pity to you, if I feel pity on you, not that I'm feeling pity just.
Sikuhurumii tu juu wewe unapaswa kuhurumiwa. Na kuhurumia sababu Mungu ndio alifanya ya kwamba nikuhurumie.
I feel pity because God has made it so that I can feel pity on you.
Yaani kwa namna nyingine ni nini?
So another time is
Na wa kuhurumiwa na mwenyewe anahurumiwa na mwenyewe atahurumiana.
they want to feel pity, and the one who's being forgiven, and the person who be felt pity on, all of us,
Sisi sote tuweke tegemeo na Mungu.
we shall be leaning on God.
Mungu ndiye anayejua madhaifu yako ambayo ulipitia mwaka huu.
The Lord is the one who knows your weakness that you went through.
Mwaka ujao anakuhakikishia ya kwamba madhaifu ambayo wewe ulipitia isikufanye wewe kuwa mtumwa wa maisha ya kesho.
Next year, I'm telling you, the weakness that you went through, it will make you to be a servant of tomorrow.
Usiishi katika utumwa.
You won't be a servant of.
Usiishi katika utumwa.
You won't live in your servant.
Uamini ya kwamba alivyopigwa Israeli leo miaka 7 atatokea Gideoni kuwa njia ya ukombozi wa Israeli.
Believe that the one who fought for Israel and came to be a mighty, being a way of the redeeming of Israel.
Na yule Gideoni si mwingine ni wewe na mimi.
And that person is you and me.
Sisi ndizo wakombozi wa familia zetu.
We are the redeemer of our families.
Sisi ndio wakombozi wa nchi zetu.
We are the people to redeem our countries.
Sisi ndio wakombozi wa business yetu.
We are the redeemer of our businesses.
Mungu hataifanya na mwingine, ataifanya na wewe na mimi, kwa sababu tunamkubali ya kwamba yeye ndiyo nguvu yetu.
The Lord will not go to Ammon. He will do it with you and me. Because we accepted that He is our mighty person.
Sijui nani ndio unatumainia.
I don't know whom you lean on.
Mwaka hii ulitumainia nani?
In this year, whom did you lean on?
Inawezekana ulishindwa kwa sababu ulijipiga kifua juu na kakako Kanada.
It is a must you fail because you put yourself in front because you know anything.
Inawezekana ulishindwa kwa sababu ulijivunia kwamba uko na madiploma nyingi sana.
It is a must you failed because you knew that you have so many diplomas.
Inawezekana ulishindwa kwa sababu ulijivunia kwamba mrembo anaolewaka tu.
It is a must you failed because you knew that being beautiful, you marry earlier.
Inawezekana ulishindwa kwa sababu ndani mwako uliongea kwamba hivi kisi familia yangu iko na uwezo,
It is a must you failed because inside you, you said, like how my family has the possibility, this thing will be done.
ili nini litafanyika. Nani ndio nategemea?
Whom do you lean on?
Mwaka ujao tosha akili kwa watu.
Next year, remove all your thoughts from the people.
Sijasema kwamba mtu aweze kusaidia.
I didn't say that the person cannot help you.
Juu Mungu akitaka kusaidia anakusaidia kupitia mtu.
Because when the Lord wants to help you, helps you from someone.
Lakini kichwani mwako, akilini mwako, usimfanye mtu kuwa kila kitu kwako.
But in your understanding, don't make a person being everything on your side.
Tembea katika hivyo viwango.
Walk in that conscience.
Nimevaa sana hiyo kitu.
You have wore that a lot.
Na nilipovaa hicho kitu hatujaona vya ajabu, lakini tunashukuru Mungu.
And when you wore that, we haven't seen something miracle, but we shall thank God.
Sasa ukombozi wa Gideoni
So the redeeming of Gideon,
ulikuwa wa Israeli kwa muda mchache.
it was for Israel, but on a certain period of time.
Maana baada ya hapo vita vingine tena vilikujanga tu.
So afterwards, they came another battle.
Ukombozi wa Gideoni
So redeeming of Gideon,
ulikuwa na mipaka.
it was just for a certain time.
Lakini kuna ukombozi mojawapo ambao hauna mipaka, ambao haukutembea kwa kabila moja,
But there is a certain redeeming which have no borders, which didn't work in the same clan, didn't work to people the same way.
ambao haikutembelea kwa watu wa namna moja. Kuna ukombozi ambao ulitembelea mataifa yote, ulitembelea mataifa yote.
They are in a certain redeeming, which work through all the nations. Work all through all the nations.
Hapo alipofika huyo mtu, historia ya dunia ilianza badilika.
So when that person came and the history of the world changed, the history of the world started changing.
Historia ya dunia ilianza badilika. Ni ukombozi ambao ulifanyika kwa njia ya kuzaliwa ya Yesu.
Is the Redeemer which was made through the birth of Christ.
Alipozaliwa Yesu, sasa mkombozi wa bie mwenye haiko tu mkombozi wa Banyarwanda, haiko tu mkombozi wa Baganda, haiko tu mkombozi ya watu wa Amerika, ni mkombozi wa watu wote.
When Jesus was born, the true Redeemer who redeemed on the Rwandans, not the Redeemer of the Baganda, not the Redeemer of the people of the America. He's the Redeemer of all people.
Anaitwa Yesu Kristo Nazareti, ambaye alizaliwa kama vile mtu kwa malengo ya kukomboa watu wote, hakuangalia kabila wala rangi ya mtu.
He is called Jesus Christ of Nazareth, who was born as a human so that he can redeem all people. He didn't die for anyone.
Huyu ndio tegemeo tosha.
This is the person to live on.
Sasa ukimpokea Yesu Kristo, kama haujampokea, huyu anakuwa anakomboa maisha yako ya leo, yenye itafuata kesho, yenye itafuata kesho yake, hadi milele na milele.
If you receive Christ Jesus, if you haven't received Christ, Jesus will redeem your life today. What will come tomorrow? What will come another day? Till forevermore.
Ni ukombozi wa ajabu.
The Redeemer of redeeming of Christ, oh, the mighty one, is not the redeeming of Jesus.
Ukombozi wa Yesu Kristo ni ukombozi wa ajabu, sio ukombozi wa kawaida. Kama hujampokea Yesu, mpokee kuwa Bwana na Mwokozi.
If you haven't received Jesus, to being a father of your Redeemer, is the one who makes you and your life, your family, your nation, and all your things.
Huyo ndio atakomboa wewe, maisha yako, familia yako, nchi yako na vitu vyako vyote. Ukombozi sio mipaka.
The redeeming which has no border.
Akishaukomboa ule, kinatokea ni kipi?
After being redeemed, what will come after?
Haupigani tena kwa ajili ya ushindi.
You won't just fight because of victory.
Ushindi unakuwa ndani yako, sababu uko na Yesu ndani mwako.
Victory is inside you because you have Christ inside you.
Inakuwa tu kumlalamikia, masolution zinakuja.
And people who will cry for you, you just observe into them, and the heavens will be open.
Inakuwa ni kumtazamia tu macho na mbingu zinafunguka. Na tunaamini ya kwamba jinsi tulivyomlilia kwa siku zote hizi za nyuma, 21 days haikupita bure, never.
And we believe that all the days will be done. 21 days that we had, it didn't just pass like that.
Mkombozi Yesu alisikia.
The Redeemer Jesus heard.
Mkombozi Yesu alisikia maombi yako ambayo ulimlilia hapa.
The Redeemer Jesus had your prayers, which you cried in his place.
Ni lazima utaona miujiza, ni lazima utaona ukuu wa Mungu.
It is a must you see the miracles and wonders. It is a must you see the hand of God.
Maana akikukomboa anakomboa vitu vyako vyote.
Because the Redeemer will redeem everything.
Hawezi komboa tu afya yako bure, anakomboa pia familia yako, anakomboa business, anakomboa project zako, anakomboa hata safari yako na visa, anaikomboa.
You cannot just redeem anything. He redeem your family, redeem your business, redeem all your money, redeem even your journey and your visa. He redeem.
Pokea ukombozi, pokea ukombozi.
Receive the redeeming. Receive.
Yesu akomboe vitu vyako ambavyo vilipotea.
Hallelujah. Which was lost.
Yesu avikomboe tena, vikomboe tena, vikomboe tena.
Redeem. Redeem them. Redeem them.
Uko na imani sema amen.
Redeem them in the name of Jesus.
Kama uko na imani sema amen. Shangilia utukufu wa Bwana.
Hallelujah. Give a mighty clap to Jesus.
Simama mahali ulipo.
Stand up and we pray. Let us all stand up.
Shujaa.
The mighty.
Mimi sikatalake, mimi tena niko kwa madhabahu.
For me, I don't fight this and this.
Sikatalake Mungu kusosaidia hata dunia yote naweza ifanya.
For me, I don't reject God. Even this one, I won't reject.
Nipe viwango vya kuifanya.
This is now a certain period of doing.
Ndio. Mimi naweza penda nisaidie hata dunia yote.
I can,
Ikiwa Mungu ataleta hayo mazingira Nitaifanya na haitaniombesha.
if God Can bring this situation. I'll do it and He will show me how.
Maana mkono unaopokea uko chini ya unaopana.
Because the hand which receives, it is below than other.
Kwa hiyo yule ambaye anapananga anakuwa juu.
So the one who gives, it is his up.
Kwa hiyo kama kuko watu wanapanaka hapa, acha Mungu awainue, acha Mungu awainue, acha Mungu awainue.
So there are people who are there. May the Lord raise up. May the Lord raise you up. May the Lord raise you up.
Wenye wanapanaka, hata kama wanapana mai, hata kama ni chakula, hata kama ni mavazi, hata kama ni maombi, inuliwa, inuliwa, pokea kwa jina la Yesu.
The one who gives, he doesn't only water, or maybe food, or maybe sickness, or maybe anything. You receive. Be lifted up in the name of Christ.
Na wako hapa, mimi nawajua,
And I know those people are here.
si kwamba wana mengi sana, lakini walielewa ya kwamba
But they understood that
hatumpatia Mungu, hatumpatia Mungu, tunamrudishia hadi yake.
though you don't provide to God, you give back what is His.
Ndio pesa ulipata haiko yako, ni ya Mungu.
Yes. You got money. It's not yours. It's for God.
Kwa hiyo mwaka itakuja, fanya huduma hapa, make sure pia leta mitwaro yako hapa, make sure pia unamrudishia Mungu hapa.
So next year, do your work here. Make sure that you bring your heart here. Make sure that you return back to God.
Mungu ukimrudishia 20,000 sherehe, yeye anakurudishia 200 millions, anaweza kurudishia 5 millions, tofauti na logique ya watu.
If you return back 20 people, He will give you back 200 million. He give you 5 million. Differently from people.
Kinini kinakufanya maskini?
What makes you to be poor?
Hapana hilo, acha niongee, nitaongea. Unajua kinini kinakuweka kiwango moja vya kutoka pale?
What makes you in a certain, when you're not living that place that you're in?
Mungu sana kuangaliaka. Mungu sana kuwaka na kuangalia.
By the time when the Lord sees you, when the Lord sees you,
Aonake msaada ya wengine muweye.
doesn't see a hope from others to you.
Hapo kiwango huko haiko ndio chako.
In the situation that you're in, it's not that the place that you're in.
Mungu anataka kufikisha hata ngazi moja ya ajabu.
The Lord wants to make you to take you to a certain dimension.
Kukubali ya kwamba akutumie kuwa baraka.
Accept that. The Lord will use you to be a blessing.
Mkristo haitajiki kuwa kama gundi ama lundo ya mchanga.
A Christ doesn't, a person who's in Christ,
Sikia hapa, hapa ndio mimi namalizia, tunataka omba. Unajua gundi ya mchanga, nifuate vizuri.
you know, a pile of sand,
Halo, nisikie vizuri. Gundi ya mchanga ukimwanga maji nda yulu, maji inaingia inamezeka.
a pile of sand. When you pour water on the top, water will be dissolved in.
Mkristo anahitajika kuwa kama ndoo ama bassin.
A Christian has to be like that. Or maybe a basin.
Maji ikiala haitabakia pale, inamwagia sehemu zote.
If the water is being poured, it won't remain. It will overflow and be filled with others.
Hiyo ndio maisha ya Mkristo.
That's how a Christ, even where you walk from, even your money to flow where, even your money to come on the altar, you receive what you want.
Hata kimatendo yako itembee kuna kule, hata pesa yako itembee kuna kule, hata pesa yako ikuje kwa madhabahu, pastor pia apokee ndizeme yako, aipokee.
You won't redeem.
Akiipokea utainuliwa tena zaidi.
You receive.
Utafanya ombi peke yako kwa dakika moja. Utaambia tu Mungu, utaambia Mungu ya kwamba kama unaelewa hii maombi, ukielewa hii neno, omba na roho ya upendo, Mungu akufanye chanzo ya mibaraka.
You pray for 1 minute. You just tell God. You tell God that if you believe this prayer, if you preach this, the Lord will make you a redeemer and a blessing.
Niko nasikia kitu fulani. Mungu akufanye chanzo ya mibaraka na majirani waelewe ya kwamba mtu uliyopokea hapa iko mtu wa kawaida.
The Lord will make you to be a blessing with neighbors, knowing that you receive something.
Mimi napenda ile viwango, kama upendi bila kuhusu.
If you don't want, it's up to you.
Mimi naweza penda hata watoto 10 basome kupitia mimi.
Or maybe 10 minutes, but if you pray, but don't lose, but it will lift you up.
Najua sipotezi, lakini nainuliwa zaidi. Ambia Mungu akufanye kuwa chanzo, kuwa your hero.
Tell the Lord to make you so be a hero.